Kuzinduliwa kwa utekelezaji wa programu hii kutasaidia uwepo wa hatua jumuishi zenye muunganiko wa vipengele vyote vilivyoainishwa katika mpango ambao tumepewa taarifa zake hivi punde, ambao unahusisha maeneo kama ukuaji wa mwili, akili, lugha, kijamii, kitamaduni, kihisia na kimaadili kwa watoto ambao tunawazungumzia leo walioko chini ya miaka 8. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuwaagiza mamlaka za serikali za mitaa, asasi za kiraia, taasisi za elimu, sekta binafsi na familia kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa programu hii ambayo tumezindua leo. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuzindua programu hii ili itekelezwe na kutoa mafanikio kwenye jamii ya mkoa wa Tanga.
Lengo la ujio wetu katika mkoa huu wa Tanga ni kuja kuzindua rasmi programu jumuishi ya Taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, tukitaraji kwamba mkoa wa Tanga watoto wote wenye miaka 0 mpaka 8 wanafikia au wako kwenye uelekeo sahihi wa kufikia utimilifu wao, na tunatamani baada ya kuzindua programu leo mikoa, amini halmashauri na wilaya zizindue programu ili ziendelee na utekelezaji wake ili kuhakikisha mwaka 2025 na 26 wakati tunafanya ambao ni mwisho wa utekelezaji wa programu, basi ihakikishe watoto wote wenye miaka 0 mpaka 8 wako kwenye mwelekeo sahihi wa kufikia utimilifu wao. Programu yetu imelenga maeneo makuu matano ambayo ni afya, lishe toshelevu, ulinzi na usalama, fursa za ujifunzaji wa awali na malezi yenye mwitikio. Watu wa UNICEF wakishirikiana na WHO baada ya tafiti mbalimbali walikuja kuona kwamba mtoto akipata haya mambo matano kwa pamoja na utimilifu wake atamsaidia yeye mtoto kufikia utimilifu wake.
Na ukiangalia sheria inasema kushindwa kulea mtoto ni kosa la jinai, na unaona watoto wengi, unaweza ukamkuta mtoto ni mwanga wa makosa ya ukatili, lakini ukiangalia sosi zaidi ni mzazi kule amemwacha. Mzazi hataki kumlinda mtoto, mzazi hataki kumsimamia mtoto, mzazi hataki kupiga hatua na mtoto, kujua mtoto usalama wake uko wapi. Na hata kama akifanyia vitendo vya ukatili, unakuta wanaona muhali wa kusimamia kwamba sasa tunalinda haki ya mtoto, akifanyia ukatili tusimame. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 kupitia huu mpango, mimi naamini tukiusimamia vizuri katika nyanja zote kama watekelezaji wa sheria na wadau pia katika haya mambo, kila mtu akasimama kwa nafasi yake, naamini taifa litaenda kuwa vizuri sana, kwa sababu tutasimamia ulinzi wa mtoto, tutasimamia afya ya mtoto, lishe na mambo mengine. Kwa sababu unakuta mtoto amefanyiwa ukatili na tunatamani tufike kule, unakuta mzazi anarudi nyuma, kwa sababu kesi zote za ukatili zinatakiwa ziwe na ushahidi. Kwa hiyo ni waase wazazi tuwe pamoja, tuwasimamie watoto wetu. Ikitokea kuna changamoto yoyote turipoti haya matukio na tusimame naye.
Changamoto ya kwanza ni kwamba watoto wanapata ukosefu sana wa ulinzi. Ninapozungumzia ulinzi, unaanzia nyumbani kwa wazazi. Inakuwaje mtoto anajifanyia maamuzi yake mwenyewe kwa sababu familia inakuwa haina ustahiki mzuri na mstahili mzuri ambao utawafanya watoto wawe katika ulinzi salama. Watoto wanajifanyia maamuzi wenyewe ambao wanajihusisha katika mambo ya ulevi, mambo ya biashara za ngono na nyingine. Na changamoto nyingine ambazo tunazikumba sisi watoto kama watoto ni kwamba kuna ukosefu wa ukatili ambao tunafanyiwa sisi watoto, ambao ukatili huo ambao unaweza kumharibu mtoto kiakili, kisaikolojia na mambo mengineo.
Kesi hizo zipo kwamba mzazi anashindwa kumsaidia mtoto wake pale anapopata changamoto. Kwa hiyo wazazi wengi wana mtoto akimwambia anapotezea au anapuuza. Kwa hiyo ile changamoto inazidi kumwathiri mtoto. Mtoto akiathiriwa vile, ndio maana shuleni kukaanzishwa madawati. Pale mtoto anapoathiriwa, kama nyumbani anashindwa kusema, aende kwa shuleni akatoe changamoto. Na mzazi pia, mtoto akisema kwamba nimemwambia mzazi akagundulika, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mzazi.
Mimi binafsi naudhika sana, naudhika sana. Sio tendo zuri, sio kitendo kizuri kwa wazazi kutetea yule aliyefanya tendo baya kama lile, la kumharibu mtoto, la kumjeruhi. Mtoto yule anajeruhiwa kiakili, Kisaikolojia, yani hata kama anasoma, yani hawezi kusoma tena kwa utaratibu ulio mzuri.
Kwa upande wa malezi kwa watoto hasa hao wa chini ya miaka 8, kwa kweli wakina baba wengi hawatoi malezi yaliyo mema. Mimi nafikiri kikubwa ambacho mimi nimejifunza pale kutokana na mifumo ya maisha, kwa sababu mara nyingi unakuta wakina baba wengi wanakuwa yani kwanza hawashindi nyumbani, wengi wanakuwa kwenye mihangaiko ya utafutaji.
Katika malezi timilifu katika mkoa wetu wa Tanga tunasema kwamba ni asilimia 46.6 hawa ni watoto ambao wapo katika malezi timilifu. Utaona kwamba kuna gap kiasi gani la watoto ambao hawapo katika malezi timilifu. Hivyo basi katika mkoa wa Tanga kwa programu hii ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii, tunafikia mitaani ili tuweze kupunguza lile gepu la watoto ambao hawapo katika malezi timilifu. Tunaposema malezi timilifu tunasema kwamba ni malezi ya ukuaji, kwamba huyu mtoto unakuta kuna baadhi ya vipengele vingine ambavyo unakuta kwamba hana, kwa hiyo tunahitaji tuweze kumsapoti.